Hivyo shem.
Tulia.
Shem, safi nzuri.
Eti mgeni. Sasa yule ni mgeni. Mtu mwenyewe amechakaa chakaa hapo.
Kimya. Tena usije ukatumia maneno kama hayo. Kuwa na heshima wewe mwanamke.
Yule mtu si ukiniacha na yeye kesho atanibaka mimi.
Zack, hivi ni wewe kweli ama nakufananisha?
Ya, na mimi bwana, vipi? Kwema lakini?
Zack, mbona hivi? Kulikoni? Sikuelewi unajua.
Ni hali ya maisha kakaangu. Swajua tena hapa duniani mambo ni mengi, na yote aliyekesiwa na damu anatupata wakati wowote.
Ya, maisha kidogo kwa upande wangu yamebadilika. Sio kama nafurahia kabisa ninavyokuona jinsi unavyoteseka hivi, unaonekana mahali kwenyewe huku ni kwenye majaa. Mazingira kabisa huku so safi. Pole sana kaka yangu. Sikujua kuwa maisha yangeweza kukufikisha hapa. Hadi unatembea mahali kwenyewe huku kuchafu kwenye majaa. Inaonekana kabisa mazingira huku sio safi. Unaweza hata ukapata magonjwa kwa sababu ukiangalia kabisa hii sehemu si sahihi ya mtu kama wewe kuwa hapa.
Ha, kakangu mimi hata nishazoea siku hizi. Nimezoea. Haya ndo mazingira ninayoishi, hata kulala muda mwingine najipata nalala huku. Na huku ndo napata chakula pia.
Nakusikitia sana unavyoniambia eti umeshazoea kabisa haya mazingira. Na kabisa unaonekana kabisa mazingira ni machafu. Ila nilikuwa nawahi kazini, lakini hemu tupate sehemu kidogo tuweze kuketi unieleze what happened, because sidhani kama unafaa kuwa hivi kabisa. Let's have a place. Kakangu,
Naam kaka.
hemu naomba unieleze what happened hadi ikafikia ukawa hivi.
Ya, wajua nilikuwa nafanya kazi kwenye kampuni fulani. Alafu kakangu, na bosi anatuita na tujue tena tutia nini sasa?
Itabidi twende tukajue amepitia nini.
Eh?
Kitakachozaliwa nyonyesha.
Sawa, twende tukamsikize.
Yes, nakuja.
Habari boss.
I'm fine, thank you. And you?
We are good.
Okay.
Yeah. We've heard that you've called us.
Nyi wawili mna shida. Hmm? Since you joined my company, everything imesambaratika. Do you know that?
We know nothing about that, boss.
Kivipi bosi? Mbona hatukuelewi?
Yeah. So, let me tell you the truth. I've gone through my analysis of the company and the records. Na nyi wawili mmenifail. Everything iko too down. No profit, no nothing. Just loss peke yake. Mmekuwa mkifanya nini? Have you two been working?
Yes, boss. It might be some misunderstanding.
Tumejituma sana bosi, lakini
My records can't lie. Ukweli ni kuwa nyi wawili hamfanyi kazi. You are letting my company down. That's why nimewaita huku kwangu because sikuwa nataka like mmejoin juzi, so sikuwa nataka mambo mingi. So what am I supposed to do?
We don't at all.
So I'm the one who is supposed to have the answer, right?
tupatie nafasi ya pili, tuenda tukafanya kazi vizuri.
Second chance? You people are kidding. I won't. So with all due respect, you're fired.
Sasa boss.
No. Just go. You're fired. All the best.
Yeah. Sasa hivyo ndio ilikuwa.
Kwa kweli pole sana kaka yangu.
Asante kaka yangu. Si watu wengi wanaopenda kujua kisa cha jinsi nilivyo.
Nakusikitikia sana kaka yangu, lakini mi nitakusaidia. Kwanza tuende hata nyumbani kwangu ukaweze kubadilisha hata haya mavazi yenyewe yanaonekana haya si sahihi kwa mtu kama wewe. Nikupe hata mavazi mengine, upate hata chakula, alafu from there I shall see what to do.
Nashukuru.
Zack, karibu sana. Haya ndo mazingira ya nyumbani na huku ndo ninakoishi. Naona kabisa mazingira huku ni tulivu tu. Yeah. Sasa acha nimuite mke wangu ili niweze kukutambulisha kwake, ataweza kukupa hata mavazi na pia kuonyeshe mahali penye utaweza kujipumzisha. Sababu najua sasa hivi umechoka, aweze hata pia kukuandalia chakula na kila kitu kitakuwa sawa. Mke wangu, mke wangu,
Abe mume wangu.
njoo mara moja, nina mazungumzo na wewe. Karibu keti.
Okay.
Mke wangu, nimekuitia mambo machache tu hapa.
Naam.
Huyu hapa anaitwa Zack, ni mmoja kati ya marafiki zangu tuliosoma na wao zamani kidogo.
Okay.
Yeah. Leo nikitoka kazini nimekutana na yeye kwenye mazingira tatanishi sana. Nimemuuliza kilichomkumba, lakini mambo aliyoniambia yamenisikitisha mno, na ndio maana unaona kabisa nimekuja naye mahali hapa. Kiukweli anahurumisha. Ukiangalia hata mavazi yake aliyovaa, unaona kabisa inaashiria anapitia maisha magumu sana. Nikaona ni vizuri kama ningeweza kuja naye mahali hapa ili aweze kupata angaa hata msaada kidogo, mke wangu. Sasa kutokana na maisha magumu wanayoyapitia, nimeonelea kwa takriban wiki 2 Tuweze kukaa naye humu ndani ili akiweza kujipata kidogo kimaisha, alafu ataweza kumove on na aendelee na maisha yake ya kawaida. Sasa mke wangu, huyu ni kama kaka wangu, na so naomba tukaweze kuishi naye vizuri kabisa humu ndani, muonyeshe upendo na kila kitu kwa usawa.
Karibu.
Kaka, mimi ningependa tu kusema nashukuru kwa kuwa umenipokea vizuri, lakini itakuwa vizuri ukiniacha nirudi tu nilikotoka. Mambo naamini kulingana na uwezo wa Mwenyezi Mungu atakuwa sawa, kwa sababu alichokifanya shemeji alivyokuwa na aga hapa sijaona kama mfurahi.
Ni kweli alichokifanya si kitendo kizuri, lakini haya ni mambo yetu ya kifamilia na tunaweza tukayasolve wenyewe, so isikupe tashwishi. Yule ni mke wangu na nitaweza kuzungumza naye na kila kitu kitakuwa sawa. Unajua kakangu,
Naam.
Hawa ni wanawake na ndivyo walivyo, mambo yao hufai kuyatilia sana maanani, kwa sababu kiuhalisia, kama wewe ni mwanaume mwenye akili timamu, ukifuatilia maneno yote anayosema mwanamke, basi utapotea.
Ni kweli.
Na alafu pia unaelewa wewe ni mwanaume mwenzangu, so siwezi acha kukusaidia kisa mwanamke, la hasha. Nitahakikisha nimekusaidia jinsi niwezavyo.
Basi asante kakangu, kwa sababu si wengi wenye moyo kama wako. Nilionekana watu wengi, lakini hakuna aliyetarajia aliyetaka kunisaidia.
Nimesha kuelewa kakangu. Sasa twende ndani nikuonyeshe mahali ambapo utaweza kujipumzisha na pia uweze hata kuoga na pia upate mavazi mengine ili uweze kuvaa. Mengi tutazungumza kesho inshallah.
Sasa.
Okay, twende. Wife? Wife? What are you trying to display
Kivipi?
To the visitor?
Kivipi?
Eti kivipi? Unaona kabisa mgeni ndo amewasili, alafu unaanza kuonyesha tabia kama zile. Hivi mbona unaonekana kama mwenda wazimu hivi kweli? Unanichanganya, alafu ujue tabia gani hizo za shetani shetani kweli?
Eti mgeni. Sasa yule ni mgeni? Mtu mwenyewe amechakaa chakaa hapo.
Kimya tena, usije ukatumia maneno kama hayo. Kuwa na heshima wewe mwanamke.
Yule mtu si ukiniacha na yeye kesho atanibaka mimi.
Sio kila mtu unayemuona amevaa vibaya vibaya au matambara tambara inamaanisha hana akili timamu. Wengine ni maisha tu yamewachapa, lakini wana akili zao timamu. Hem, kuwa na utu. Kwani wewe vipi? Si uwe na utu wa kawaida. Yule binadamu, hem, kuwa na utu bwana. Hem, pia mheshimu hata Mungu.
Hata kama hey, wewe umemwona venye anavyokaa, mimi siwezi ishi na yeye. Hata huku nishirikisha ati anakuja hapa, naniambia sijui tunaishi na yeye kivipi?
Mke wangu, kumbuka mimi ndo kichwa cha hii familia, na nikishapanga jambo langu lazima litendeke. Yule kijana nimeshamleta ndani ya hii nyumba na ataendelea kuishi, utake ustake, upo na nishasema.
Sawa, mwenye nyumba. Alafu huyu kaka mzuri tena anapenda mazoezi, naona atanifaa kwa kazi yangu.
Shem, vipi? Nimekuona hapo tokea kitambo na sikuona ukiongea chochote. Kuna shida gani?
Ha.
Kumbe wewe unafanya mazoezi. Napenda sana watu wanaofanya mazoezi. Nilikufuata, nilikuwa nataka twende ukanywe chai. Haya, usikawie maana nishaandaa. Shemu, mambo.
Hapana cha mambo. Sasa hizi ni gani?
Si ni salamu tu.
Salamu?
Eh.
Ndio tu kuja kwenye kifua kabisa.
Mbona umekuwa ukinilenga tu kila siku?
Sasa shemu hizi ni gani tena? Mbona unaingia na hata hujanoka? Ungenipata nikiwa uchi.
Hey, Shemu, nilikuwa nimekuja kuchaji simu yangu, maana soketi yangu kwa haifanyi.
Seriously Shem? Hata kama ulikuwa unakuja kuchaji simu, si ungegonga? Ama kuja kuchaji simu kwa kuwa soketi yako imeharibika, kuna uhusiano vipi na kutogonga mlango? Okay, nisaidie na simu nikuwekee. Nisaidie na simu basi nikuwekee chaji alafu utoke zako. Kwa sababu sijui sioni hata umuhimu wako kukaa hapa. Sasa nini tena? Sasa hiyo usifanye hivyo Shem.
Tulia.
Shem, safi nzuri. But Shemu, hii kitu mimi sijapenda. Ime happen. It's all by mistake. Jua sio shemu wangu tu. Bado ni kama shemeji, yani wewe ni kama mke wa kakangu hivi. Wajua jamani, kakangu na amenisaidia sana. Ningeomba tu hii kitu ime happen hapa iwe between us na isijirudie tena. Iwe mara ya kwanza na ya mwisho. Sijui kama nielewa. Yeah. Basi nimekwambia Shem. Ona sasa. Tutafanyaje sasa? Na vipi kaka?
Safi, vipi?
Poa.
Mzima?
Kwema kabisa.
Nimekuja nyumbani kwangu huku, nikajaribu kumwangalia mke wangu ila sijamuona. Vipi, labda umekuwa hapa ndani, umemwona?
Hapana, mimi nilikuwa hapa ndani kutoka kitambo. So sijui shemeji kama yuko kwake. Kwani hayuko huko ndani?
Hayupo ndani na nimejaribu kumpigia hata kwenye simu yake, naona kabisa haipatikani. So nilikuwa nadhani labda umemuona au kakuaga kitu kama hicho.
Sijamuona, sijahajaniaga, pengine ametoka kwenda kuongea na marafiki zake.
Sawa, ila mbona unaonekana kabisa haupo sawa? Nini mbaya?
Hapana, hakuna shida. Baridi tu kwa sababu ya mvua, siwaelewa hali ya anga yenyewe venye iko.
Sawa, mimi nipo ndani.
Basi sawa.
Mbona umekuwa ukinilenga tu kila siku?
Sio mambo ya kukulenga.
Ni nini?
Si wewe ni shemeji yangu, si wajua kwa kumbuka mwenyewe.
Najua, lakini mimi nataka tena.
Hapana. Si kakangu yupo. Na mwenyewe sio kuhudumia kwa kila kitu.
Sasa yule ni one minute man.
Mimi hanitoshelezi.
Hiyo sio shida yangu. Hiyo sio shida yangu mama.
Ni kweli shemu, lakini mimi nifikirie nami pia, siwezi ishi bila wewe.
Sasa ni hivyo hivyo, sawa? Najua utapotea saa hii. Ufike kazini vizuri na ufanye kazi kwa bidii, sawa?
Siwezi potea kaka, unajua chenyewe najua si.
Alafu Zack, I want to remind you one thing.
Naam.
Kazini huko, make sure unafanya bidii, focus with your work. Unajua tena ulikuwa unapitia maisha magumu huko nyuma na singetaka urudie yale maisha ya nyuma. So hakikisha unafanya bidii kwenye kazi yako ili usikuje ukatolewa pale ndani. Unajua sasa unapata riziki yako kidogo inakusaidia pia, unaona maisha yako kidogo yamebadilika.
Naelewa kaka, mimi nitajikaza, nitajitahidi na nakuahidi kila kitu kitakuwa vizuri.
Nakuaminia na najua wewe ni mchapakazi sana, najua huwezi niangusha kwa ule bosi mwenye nilikupa. Sawa?
Sasa
Wewe sasa wae kazini uendelee na majukumu. Vipi tena?
Kichwa nahisi kama kichwa changu kinaniuma hivi.
Kuanzia lini? Sasa hivi au?
Muda tu si mrefu hapo kidogo, lakini sasa ndio kimezidi kabisa.
Sasa ni kuaisha hospitalini hapa mbele huwa kuna hospitali moja. Nikuaisha hospitalini kidogo upate angaa hata dawa, labda unaweza ukawa sawa.
Hapana, itabidi tu nikajipumzisha kidogo, nadhani kitakuwa sawa.
Lakini kumbuka huu ni ugonjwa, usichezee ugonjwa. Tufike hospitalini alafu
Wewe hii kazini, najua pia kazini kuna kusubiri. Mimi nitajipeleka tu baadaye baadaye, kisha pata mapumziko kiasi.
Sawa basi, acha mimi niwahi kazini.
Basi sawa, kazi njema.
Aya.
Yaani jitu zima lakini akili bure mzee. Hatumia akili kweli. Acha mimi nikafashe nyende mke wake huko.
Hey, shemeji vipi? Mbona hujaenda kazini ama vipi?
Nimeshindwa bwana kazini, sijua tena, alafu nitakutamani kweli.
Alafu mwenzako yuko wapi?
Achana naye bwana, wewe unaenda kazini na sidhani kama narudi sasa hivi, nimemtengemea kwangu huko. Kila kitu iko sawa.
Pia mimi nimekumisi.
Basi tuingie.
Kwa mtu. Asante leo umefanya vizuri hata kuliko ile time ile.
For sure.
Yeah.
Nimependa show yako. Naona bwanangu, kuna kitu. One minute.
Mke wangu Zack, kaka yangu, nini hichi ninachokiona hivi? Ni macho yangu au naota?